Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka vijana wawe tayari kujituma na kutumia fursa zilizopo na zitakazoletwa na serikali sambamba na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wao na taifa kwa ujumla. Rais Mwinyi ameyasema hayo alipokuwa akizindua mradi wa Kijana Nahodha unaofadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika la misaada la maendeleo la Marekani USAID sambamba na taasisi ya TMAC Tanzania. Amesema kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo linahitaji kuandaliwa vyema ili liweze kutoa mchango unaotarajiwa kwa maendeleo ya taifa.
Naiagiza wizara nanyi vijana mjitahidi kufanya vizuri katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huu hapa Zanzibar kuliko sehemu nyingine yoyote nchini. Tukifanya hivyo, tutawapa moyo zaidi washirika wetu wa maendeleo na sisi tutaweza kufaidika zaidi.
Aidha, amewahakikishia washirika wa maendeleo na wananchi kuwa serikali itatoa kila aina ya ushirikiano ili kuhakikisha mradi huu unatekelezwa ipasavyo na kuleta mafanikio yaliyokusudiwa kwa maslahi ya vijana na taifa kwa ujumla.
Kuhakikishia washirika wetu wa maendeleo na wananchi wote kuwa serikali itatoa kila aina ya ushirikiano ili kuhakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa ipasavyo na kuleta mafanikio yaliyokusudiwa kwa maslahi ya vijana na taifa kwa ujumla.
Kate Somvongsiri ni mkurugenzi mkazi wa USAID Tanzania. Amesema serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania zina ushirikiano endelevu wa zaidi ya miaka 60 katika kuendeleza uchumi na uwekezaji kwa vijana.
Serikali ya Marekani na serikali na watu wa Tanzania zina ushirikiano endelevu wa zaidi ya miaka 60 katika kuendelea kujenga uchumi na uwekezaji kwa vijana.
Naye waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Tabia Maulid Mwita, amewataka wadau wa maendeleo kuendeleza miradi mbalimbali ya kuwasaidia vijana na kuondoa dhana potofu ya kutokufadhili Baraza la Vijana kwa sababu linasimamiwa na serikali.
Wanashindwa kulisaidia baraza la vijana kwa sababu eti liko kwenye serikali. Naomba niondoshe dhana hii potofu, kwa sababu hata miradi tuliyoifanya huko nyuma tulisaidiwa sana na wafadhili kutoka mataifa ya nje.
Akitoa taarifa ya kitaalamu kuhusu mradi wa Kijana Nahodha, mkuu wa mradi wa Kijana Nahodha kutoka TMAC Tanzania, Tuhuma Tuli, amesema mradi huu una thamani ya dola za Kimarekani milioni 10.9 ambao umeanza mwezi Septemba 2022 na unatarajiwa kumalizika mwezi Agosti 2026. Sambamba na hayo, ameeleza shughuli zitakazotekelezwa na mradi huo kama hapa anavyoeleza.
Utawaunganisha vijana na fursa mbalimbali za ajira na biashara kupitia matamasha na maonyesho ya bidhaa ambazo watazalisha wao wenyewe. Shughuli hii itatekelezwa kupitia vikundi 1100 vya vijana vya huduma ndogo za kifedha za kuweka na kukopa, maarufu kama Youth Saving and Loans Associations.
Sherehe hii ya uzinduzi wa mradi wa USAID Kijana Nahodha umehudhuriwa na viongozi wa kiserikali na taasisi binafsi sambamba na kupambwa na burudani mbalimbali. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.